Wapo watu mpaka leo wamekalia nafasi fulani, wamepata kazi fulani,
There are people until today, they are sitting on a certain position, they have a certain things, they got a certain marriage,
wamepata ndoa fulani, wamepata hela fulani kwa sababu ya kwenda kwa waganga.
they got certain money because they went to witches.
Vipo hivyo vitu.
Those things exist.
Mtu mmoja alinifuata pale Sinza,
One person, he came to Sinza.
nakumbuka kijana alinifuata pale Sinza,
I remember a young man, and he came to Sinza.
akaniambia, mimi
He told me that I
nilikuwa na utajiri, nimepata utajiri, lakini sasa nimefilisika filisika, lakini nimekuwa na utajiri kwa sababu nilienda kwa mganga Malawi.
was rich, got riches, but now I've run bankrupt. But I had riches because I went to a witch in Malawi.
Nilipoenda kwa mganga Malawi, wakati niko kwa mganga alinipa pete.
When I went to a witch in Malawi, while I was to that witch, he gave me a ring.
Ile pete aliyonionyesha ilikuwa ni kama fuvu la kichwa, fuvu la mtu.
The ring that showed me, it was like the skeleton of a person.
Akasema alinipa hiyo pete,
He said, I gave me that earring.
ina fuvu, ni kama fuvu.
It has this the skill. It's like a school.
Haleluya!
Hallelujah.
Alinipa, na aliponipa akanipa maelekezo.
He gave it to me. And when he gave to me, he gave me the instruction.
Siku naotakiwa kutoa kafara,
The day I'm supposed to give sacrifice,
natakiwa nitoke nyumbani kwangu nimevaa.
I'm supposed to leave my house while wearing it.
Anasema natakiwa atoke nyumbani kwake amevaa,
He has to leave his home while wearing it.
alafu anaenda kwenye basi kama hapo Ubungo, anapanda, haendi nalo mbali.
And then he go to a bus, like there in Ubungo, and he booked the bus. He's not even going far.
Akifika pale Mbezi mwisho
When he reached to a bus, he goes down.
anashuka, likifika mbele linaanguka,
When they reach forward, that bus, when he goes on, he kills people.
linaua watu.
Got an accident.
Kila karibu miezi au muda fulani aliyoelekezwa lazima afanye hivi.
About certain time, he has to do that.
Mambo mengi yanayoendelea, hata kwenye mambo ya maajali tunayoyaona, mengi yanasababishwa na ulimwengu wa roho.
Many things which are going on, even in the things of accident that we see, most of them are caused with the realm of the spirit.
Sasa kama ulimwengu wa roho wa giza
If the realm of the spirit of darkness,
unadai labda madhabahu yake inadai damu ili huyu afanikiwe, na wanaua watu kwa ajili ya mtu kufanikiwa,
you think the altar needs blood for this one to prosper, and they're killing people for someone to prosper.
hayo mafanikio ana raha nayo,
That prosperity, does he have joy with it?
eh?
Or will he have rest?
Anafurahia, anafurahi tu akiwa anakunywa bia, lakini akibaki peke yake ni mateso.
He will drink. But when he remains alone, it is affliction.
Hakuna raha kama kuwa na utajiri ulio na amani,
There is no rest like having riches which have peace.
kuwa na cheo ambacho hujaua, hujafanya makafara.
To have the title which you did not kill. You did not do any sacrifices.
Kwa sababu amani huwezi kuinunua kwa pesa.
Because peace, you cannot buy it with money.